Na kwa mamlaka niliyopewa chini ya kifungu cha 64 cha Sheria ya Usimamizi na Udhibiti wa Silaha na Risasi ya mwaka 2015 sura ya 223 na kwa kuzingatia tangazo la serikali namba 774 la tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2021 kwa watu wote wanaomiliki silaha kinyume cha sheria, nikiwataka kusalimisha silaha hizo kwa kuzingatia masharti yafuatayo. Zoezi la usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari nchi nzima litafanyika kuanzia tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2021 hadi tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2021. 2. Silaha hizo zisalimishwe katika vituo vyote vya jeshi la polisi hapa nchini na ofisi za serikali za mitaa na kwa watendaji wa kata kuanzia muda wa saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni. Na kwamba kupitia tangazo la serikali namba 774 la tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2021 natangaza msamaha wa kutoshtakiwa kwa wale wote watakaosalimisha silaha kwa hiari kwa kuzingatia masharti yaliyowekwa kwenye tangazo ambalo litaonekana katika vyombo mbalimbali vya habari. Baada ya muda huo uliowekwa kupita, msako mkali utafanyika kwa nchi nzima ili kuwakamata wote waliokaidi nafasi ya msamaha waliopewa na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Zoezi hili litakuwa ni kwa mwezi mmoja tu, na yeyote atakayeshindwa kusalimisha silaha ndani ya muda uliotamkwa, yaani toka tarehe 1 mwezi wa 11 hadi tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka huu 2021, hatua kali zitachukuliwa kwa wale wote ambao watashindwa kutumia nafasi hiyo. Natoa wito kwa wananchi wote wanaomiliki silaha kinyume na sheria kuhakikisha kuwa zoezi hili linatekelezwa ipasavyo. Pia nawasisitiza wananchi wote ambao ndugu zao walikuwa wanamiliki silaha kihalali na sasa wamefariki kuhakikisha wanasalimisha silaha hizo kulingana na masharti niliyoyataja. Aidha, nawasihi wamiliki wote wa silaha kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya matumizi mabaya ya silaha na utunzaji mbaya wa silaha, huku mkizingatia sheria na kanuni, na yeyote atakayekiuka hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Niwaombe waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ambao kimsingi ni wenyeviti wa kamati za usalama kuratibu zoezi hili katika maeneo yao. Pia niwaombe viongozi wa serikali za mitaa na watendaji wa kata kutengeneza mazingira ya kuwapokea wananchi wote watakaosalimisha silaha kwa hiari na kutoa taarifa katika vituo vya polisi vilivyo karibu. Aidha, nalielekeza jeshi la polisi kuandaa mpango kazi wa kila siku wa kukusanya silaha zitakazosalimishwa katika ofisi za serikali za mitaa na katika ofisi za watendaji wa kata na kutoa taarifa ya jumla mara zoezi hili litakapokamilika.